Tumai nimewacha salama. Pia najua mnajiuliza ni kipi kilichonikuta hadi nikaamua kujitoa uhai. Nilikuwa na maisha magumu sana. Sikuwa hata na uwezo wa kulipa kodi ya nyumba. Niliyachukia maisha. Nilijiona niko tofauti kabisa na wengine. Ilifika hatua ya kutamani chakula cha jalalani. Kuna siku nilikuwa nimekaa kando ya barabara, ikaja gari ghafla ikasimama karibu yangu. Ndipo alishuka tajiri mkubwa sana, akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake. Nijisikia furaha, nilifarijika sana tu. Baada ya hapo alinichukua na kunipeleka katika jumba kubwa, katika kumbi ambalo ni makutano ya matajiri makubwa, ambalo ni makutano ya watajiri wakubwa sana duniani. Walinipokea kwa upendo, walinikarimu sana. Kwa mara ya kwanza niliona thamani yangu, hivyo walinishawishi ili niweze kuambatana nao na kunionyesha njia ambayo naweza nikapata pesa nikajikimu mahitaji yangu. Ni kweli niliwafuata kwa sababu walinishawishi kwa maneno matamu na mazuri ya kufurahisha moyo, sababu utajiri ni kitu ambacho ilikuwa ni haja yangu, sikuwa na budi ya kuwafuata. Nilijiunga na chama ambacho kilinipatia fedha pasipo kuvuja jasho, pesa ambazo nilizipata kwa muda mfupi sana, lakini kwa masharti yaliyokuwepo mbele yake yote niliweza kuyashinda. Ila baada ya hapo niligundua kwamba hii dunia hamna kitu, na hiyo ni baada ya kujua kile chama sura yake. Niliona roho ya dunia, niliona wa ulimwengu jinsi walivyo, nikaona kila aina ya rangi. Nilijua mengi, lakini hakuna kitu kilichonisikitisha pale nilipoambiwa kuwa wanahitaji kizazi changu chote wakimalize, kwa sababu kama ni mama, kama ni mtoto nilishawapatia, wakahitaji wamchukue na mke wangu, kitendo ambacho sikukiridhia hata kidogo, na ndio maana nimeamua nijiondoe uhai mimi mwenyewe ili kuriski maisha yangu na mke wangu, na hii inaitwa ni damu kwa damu. Sikuwa najua kama nitafikia huku. Nilijua kuwa naenda kuishi maisha mazuri, nilijua kuwa naenda kuishi maisha ya kifahari, lakini yalikuwa yamejaa uchungu na mateso. Moyo wangu, macho yangu yalibubujikwa na machozi ya damu kila nilipojaribu kutengeneza furaha ya familia yangu, lakini walikuwa wanakuja kunyang'anya furaha yangu mikononi mwangu na kuichukua. Nawapenda sana, nawatakia maisha mema, na nawasihi, tafuteni pesa kwa jasho, tafuteni pesa halali, msikimbilie vikundi ambavyo hamvifahamu, vyama ambavyo hamvifahamu. Msikubali kuambatana navyo kwa sababu vitawapelekea sehemu mbaya. Mimi hapa nimeamua kujiondoa uhai ili kuipisha vita nisiyeiweza.
Sasa sikize niwaambieni kitu. Ndio kama hivyo mwenzetu ametuacha. Sasa hili tukio ni kubwa. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tufikishe kwa uongozi. Mkuu wetu ajue kabisa kwamba mwenzetu hatupo naye. Alafu pili, kama tukio hapa ni kubwa, lazima utaratibu uwepo utaratibu, kwa mfano ngazi ya serikali, umeona. Isije katukuta tena zaima kusema kwamba hili tukio limetokea sisi ndio tunahusika. Hapana, kitu kama hicho. Huyu ni mwenzetu, lazima tufuate utaratibu. Au mnaonaje?
Sawa. Nadhani niliwaambia kitu fulani, nikawaambia kuwa ndio maana mimi niliwaambia yani sitaki kuwa kwenye hiki chama. Si mnaona sasa mwenzetu ameshajinyonga tayari.
Dula, huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Ni muda wa kusolve tatizo kwamba tunakuwa tunafanyaje.
Umeona bwana, yani mngenisikiliza mimi ningependeza. Sasa ndio nini nikiangalia sasa ameshajinyonga huyu hapa.
Sasa tukianza kulaumiana, ndugu yangu, hakuna chochote tutakachokuwa tunakifanya. Huyu ni mwenzetu, ni rafiki yetu, lazima tujue tunafanyaje Dula. Umenielewa? Hebu tusolve ni tatizo alafu sasa ndio tunajua tunafanyaje.
Basi sawa, Sasa mbebeni tuondoke.
Si ndio tena?
Kiukweli wewe unarahisisha tu wangu. Swala la kutoka kwenye hichi kikundi, kwenye hichi chama ni ngumu.
Mimi naambia tutokeni, acheni.
Sio wewe tu, hata sisi pia tunatamani kutoka.
Sasa wewe unadhani tutatoka kirahisi kihivyo? Kwa hiyo sisi ndio tunapenda. Eti sisi tunapenda hivi? Huyu ana hebu naona tunapoteza muda, tusije tukakutwa hapa afu mambo mengine juu. Kama nilivyoelezea awali. Okay, sasa ndugu zangu, nahisi kila mtu kaliona ile tukio, si ndio?
Ndio.
Sasa tunafanyaje?
Yaani hapa cha msingi ni bora tu kujitoa katika chama.
Mimi hili swala toka mwanzo nilishalijua, ila kilichokuwa kinaniogopesha ni haya yanayoendelea. Mimi nishapoteza baba, mamangu, mke wangu pamoja na mtoto. Eh? Natamani kutoka lakini nashindwa. Haya, angalia sasa tulikofikia.
Da. Sio wewe tu. Sio wewe tu rafiki yangu uliopoteza. Mimi takriban vitu 80% nzima. Sawa. Nimepoteza ndugu, jamaa, marafiki. Yaani isichote sasa hivi hichi kitu kinakuja mpaka hadi, yani mpaka kwenye kizazi changu inakuwa ni kipengele. Sasa mimi kiukweli mimi naona kama nitoke nje ya nchi. Ili niepukane kabisa na hii hali. Kwa sababu nikiendelea kubaki hapa hivi itakuwa ni kipengele sana.
Yaani mimi mwenyewe niko peke yangu, sina ndugu, sina mtu yeyote. Yaani cha msingi hapo ni bora nimrudie tu Mungu wangu.
Hapo umesema neno sasa. Mimi naona tumrudie tu Mungu. Hata mimi pia namrudia Mungu kwa sababu wewe unaposema Sauzi huko kote wapo Marekani wapo,
kabisa, na sio kwamba unawakimbia.
Sasa wakikunasa kabla hujafika huko kwenda kumrudia Mwenyezi Mungu inakuwaje?
Ah, hapo sasa ndo kwenye neno. South Africa ni mbali. Hapa kwenda kwa viongozi wa dini kuna urefu gani? Na, au kutoka hapa kwenda South Africa. Hapa ni parahisi kuliko huko. Alafu kumbuka huko hapo. Hapa ni rahisi. Mimi ninachoona hapa ni kumrudia tu Mungu. Toke hapa tuende kwa waheshimiwa. Basi kizuri tulishatengeneza uhusiano wa jirani zaidi na viongozi wa dini.
Da. Basi sawa, basi tujaribu kufanya kitu kama hicho.
Mimi naona ni sahihi.
Haina maana.
Ndio.
Basi poa poa.
Tatizo shida zangu, nimejua shida zangu ndo zilifanya uniache, umaskini wangu, na mimi Mungu ipo siku na mimi atanipa.